Maendeleo ya utekelezaji wa sheria ya huduma za habari. Wengi mnafahamu tulieleza wakati tunatangaza kuanza kutumika sheria kwamba tutakuwa mara kwa mara tunatoa taarifa kuhusu utekelezaji wa vipengele mbalimbali vya sheria ya huduma za habari. Sasa leo tumewaita kwa swala muhimu sana kwenye utekelezaji wa sheria hii. Mnafahamu kwa mujibu wa sheria kwenye kifungu cha 5 cha sheria hii kilikuwa kinasema tutaanzisha mfumo mpya wa utoaji wa leseni. Ni mfumo mpya wa usajili wa vyombo vya habari vya machapisho, kwa sababu tunajua kwamba upande wa radio na television bado itabaki upande wa TCRA, ndio taasisi itakayoendelea kusajili na kutoa leseni. Lakini upande wa magazeti tulishatangaza awali kwamba tutakuwa na mfumo mpya. Sasa mfumo huo mpya kwa mujibu wa kifungu cha 5E cha sheria unaanza rasmi leo, kwamba kuanzia leo magazeti yote, majarida, sasa sijui Kiswahili cha newsletters, maana kuna journals, kuna magazines, kuna newsletters, lakini yale machapisho yote kwa maana ya magazeti na majarida mbalimbali kuanzia leo yanapaswa kusajiliwa upya kwa wale ambao wapo kwenye orodha ya sasa kwa mfumo huo wa utoaji wa leseni. Na utoaji huo wa leseni utaanza sasa kwa maana ya leo katika ofisi ya idara ya habari hapa Dar es Salaam, na wengi mnafahamu pia tumeshafungua idara ya habari Dodoma. Kwa hiyo pia ofisi yetu ya Dodoma kuanzia leo itaanza kutoa huduma hiyo, na tumetoa mpaka tarehe 15 Oktoba kwa magazeti yote kuhakikisha kwamba wanakuja kusajiliwa upya kwa mfumo huo wa leseni ili waweze kuchapisha machapisho yao. Baada ya Oktoba 15 mwaka huu haitaruhusiwa tena kuchapisha gazeti au jarida bila usajili. Na sheria, kwa sababu wengi mnaisoma soma, someni, ukichapisha chapisho lolote bila kuwa limesajiliwa au lina hiyo leseni utakuwa unatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mtufikishie hiyo taarifa kwamba milango yetu iko wazi kuanzia leo kwa wale wa zamani, lakini vile vile kwa Watanzania wengi pia walikuwa wamepata shida kwa maana kwamba wameshindwa kusajili magazeti yao na majarida. Sasa kwa wale ambao ni wapya pia tunatoa taarifa kwamba rasmi kuanzia leo wanaruhusiwa kusajili majarida yao na magazeti yao. Tulisitisha kipindi fulani tukisema kwamba tunasubiria mfumo mpya ili tuweze kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo kwa wazamani mwisho ni tarehe 15 Oktoba, lakini kwa wale wapya hiyo sasa ni kadri mtu anavyoona, ana uwezo, amepata muda, kwa wakati wote itakuwa wazi. Na huu mfumo mpya wa utoaji wa leseni kimsingi ni mwendelezo wa ile azma yetu ya kuifanya taaluma ya habari, tasnia ya habari kuwa taaluma. Maelezo mengine mengi, kuna account number za, kuna taratibu, dokumenti gani uzilete, yanapatikana kwenye tovuti yetu inaitwa www.maelezo.go.tz. Kwa hiyo mle kuna taratibu zote, dokumenti gani. Tumerahisisha mfumo kiasi kwamba kati ya siku moja mpaka siku 3 unakuwa umepata leseni yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwenye sheria kuna vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kupewa usajili na vimeelezwa, tumeviweka kwenye tovuti kama alivyosema mkurugenzi, lakini nitaomba tu niwasomee kwa haraka haraka vile vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kusajiliwa. Kwanza kuna, nitasoma zimeandikwa kwa Kiingereza lakini naweza nikafafanua pia kwa Kiswahili. Kuna certificate of incorporation or any other form of legal registration, a business plan, place and nature of the media business and other particulars such as a curriculum vitae, certified copies of academic certificates and the names of editors. Na kitu cha tatu, dummy of the intended media layout. Na kitu cha nne, lazima alipe ada ya usajili ambayo italipwa kwenye account number ambayo itakuwa itaelezwa na kwa mawasiliano kwenye press release ambayo itakuwa imetolewa.